Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Iran yasema haikutaka kuua wanajeshi wa Marekani, lakini huu ni mwanzo tu wa mfululizo wa mashambulio. Hatua ya mwanamfalme Harry na mkewe Meghan kujitoa katika shughuli rasmi za kifalme yazua gumzo hapa Uingereza. Madaktari zaidi ya 70 na saa zaidi ya 12 zatumika kutenganisha mapacha hawa walioungana nchini Nigeria. Na katika habari za michezo usiku huu, Kenya kwenda Tokyo. Hii ni baada ya timu hii ya wanawake ya volleyball kujikatia tiketi kama wawakilishi wa Afrika katika michuano ya Olimpiki baadaye mwaka huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baraza la Wawakilishi la Marekani linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat linatarajiwa kupiga kura baadaye kumshurutisha Rais Donald Trump, huyo hapa, ili kuachana na vita dhidi ya Iran, isipokuwa kama bunge la Congress litaidhinisha. Hatua hii inajiri wakati Marekani ikiwaambia Iran kwamba wako tayari sasa kwa mazungumzo bila masharti yoyote. Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa amesema ombi la Trump ni kejeli ikiwa bado vikwazo vya Marekani dhidi yao viko pale pale. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
As long as I'm president of the United States, Iran will never be allowed to have a nuclear weapon.
Mimi nikiwa rais wa Marekani, Iran haitakuwa na silaha za kinyuklia.
Suala linalomsumbua Donald Trump katika mzozo wa Mashariki ya Kati ni kuhakikisha Iran haina silaha za nyuklia, na ndio maana alitia saini miaka miwili iliyopita kuiondoa Marekani kwenye makubaliano ya nyuklia na Iran. Jamii ya kimataifa iliafikiana kuondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran kwa makubaliano kuwa isitishe mpango wake wa nyuklia. Lakini huku kukiwa na uhasama wa Iran Mashariki ya Kati na vurugu katika eneo la Ghuba, Marekani ikaamua mpango huo hauwafai na kujiondoa katika makubaliano hayo. Badala yake, Iran ikaanza shughuli za nyuklia kwenye maabara zake. Uingereza na washirika wake wa bara Ulaya walijaribu kutuliza hali kwa kuahidi Iran msaada wa kiuchumi. Lakini baada ya mazungumzo mjini Washington na wenzao wa Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kwa mara ya kwanza akatishia kushughulikia makubaliano hayo ya nyuklia.
We've obviously been committed to.
Tuna imani na mpango wa JCPOA, lakini tumefikia hatua ambayo watu hawaheshimu makubaliano hayo. Ni mambo ambayo tutaangalia kwa makini na tutajua nini kitakachofuata. Nataka Iran iheshimu makubaliano haya kwa ukamilifu kabisa.
Na hilo ni muhimu kwa sababu kuna wasiwasi wa kushuhudia vurugu za kijeshi kama tulivyoona wiki hii iwapo makubaliano ya nyuklia yataondolewa kabisa. Kwa sasa pande zote mbili zimeonyesha nia ya kuepuka mapigano.
We're receiving some
Tumepata taarifa nzuri za kijasusi kuwa Iran imeomba makundi ya wapiganaji kutowalenga wanajeshi wa Marekani pamoja na raia, na tunatarajia kuwa ujumbe utasisitizwa.
continues to echo.
Kwa sehemu kubwa inategemea kile ambacho Iran itafanya katika mpango wake wa nyuklia. Mapema leo Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alimpigia simu Rais Rouhani kumwambia kuwa makubaliano ya sasa ya nyuklia ndio muafaka kabisa. Wazir Khamsin, BBC.
Namna sasa tuende moja kwa moja kuzungumza zaidi kuhusiana na swala hili la mzozo kati ya Marekani na Iran. Tunaungana na mchambuzi wetu Mohamed Issa akiwa mjini Dar es Salaam. Karibu sana Mohamed Issa. Tunaona kwamba imekuwa ni wiki yenye panda shuka hapa Marekani ikijipapatua, Iran ikijibu mapigo, halafu hata Trump jana na ukimwona akizungumza kidogo anakuwa amepoa. Tuko wapi hapa tangu Suleiman Kasim alipouawa na Iran kushambulia ile kambi ya jeshi ikiwa ya Iraq?
Hakika Salum, tulipo ni mahala ambapo ulimwengu ulikuwa karibu kuingia kwenye vita, lakini nadhani hatua ambazo Marekani haikuzitegemea kuchukuliwa na Iran kushambulia kambi hizo mbili ambazo zinatumika na wanajeshi wa Marekani imemfanya Rais Trump aone kwamba sera zake za kwamba hataki kuingiza Marekani katika vita zilikuwa zinashindwa, kwa sababu Iran imeonyesha kwamba Si mzungumzaji wa maneno tu, imeahidi mara nyingi kwamba ina uwezo wa kuipiga Marekani, inaweza kuishambulia hata Israeli, lakini kwa ilichokifanya hapa imethibitishia ulimwengu kwamba inaweza kufanya hivyo, na hili ndio lililomfanya Marekani ikawa ni yenye Donald Trump kupoa kiasi alichopoa mpaka sasa hivi.
Inavyoonekana kwamba Marekani na Trump tumesikia anataka kuwe na mazungumzo, wakae chini, na Iran anasema hapana, lazima masuala kadhaa kwanza, ikitoa masharti kwamba yajadiliwe. Pande hizi mbili baada ya kurushiana makombora zitaweza kukaa meza moja na kwenda mbele?
Ni vigumu kwa msimamo aliochukua Donald Trump toka ingie madarakani, kwanza kujitoa katika mapatano yale ya nyuklia mwaka wa 2018 na hatua alizochukua za kuonyesha uhasama moja kwa moja dhidi ya Iran, vikwazo ambavyo mpaka hivi vinaendelea, na juzi ameweka vikwazo vingine vipya. Ni vigumu yani kuweza kujenga imani ya Irani na wakaamua kuingia kwenye mazungumzo, na ndiyo sababu wanayotoa kwamba ombi la Donald Trump ni kejeli kwa sababu vikwazo viko pale, lakini pia Iran haitopenda kuingia kwenye mazungumzo katika hali ya sasa hivi ilivyo, kwa sababu inaona kama tayari imeshapata turufu kutokana na kutoa shambulio kama hilo, na kwa namna nyingine haikubali kwa sharti lake kwamba lazima Trump akubali kurudi katika mapatano yale ambayo alijiondoa, jambo ambalo pia Trump hawezi akalifanya kwa sababu itakuwa ni kudhalilika. Kwa hiyo unaona mazungumzo baina yao kusema kweli ni jambo ambalo halitegemewi.
Litakuwa jambo gumu sana, na tunaona kwamba Marekani hata mabunge yenyewe hayana uhakika kama yampe idhini Donald Trump aendelee na msimamo wake ule ule. Unadhani upande wa Marekani hasa Republicans unaweza ukasema we Trump endelea na msimamo huo huo, kwa sababu yanaiweka dunia pia katika njia panda?
Hakika chama cha Republican lazima kwa sababu ya masuala yale ya kisiasa kumuunga mkono rais wao, ingawa kuna baadhi ya wabunge ambao wanaonyesha wazi, maseneta wanaonyesha wazi kupingana na hatua zinazochukuliwa na rais. Upande wa Democrats wao lazima moja kwa moja wanapinga, na kwa kweli limeleta mkanganyiko wa kikatiba katika Marekani. Suala la kutangaza vita ni suala ambalo linatakiwa lipitie kwenye bunge la Congress na baadaye Senate, lakini utawala wa Donald Trump unaonyesha hauheshimu kiasi kikubwa suala la katiba ndani ya siasa zake. Kwa hiyo kwamba atapata uungwaji mkono ni jambo zito, labda uungwaji mkono ataupata kwa mataifa shirikisho ya Ulaya, kama tulivyoona ametoa wito kwa NATO kuongeza ushiriki wake Mashariki ya Kati, na tayari katibu mkuu wa NATO amekubali hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mazingira kama yale ya mwaka 90 ya washirika wa Marekani kujiunga na Marekani kuipiga Iraq, na mwaka 95 hivyo hivyo, na inaweza ikajirudia kwa Iran, lakini itategemea Iran itachukua hatua gani baada ya haya yaliyotokea.
Mohamed Isa, shukran sana kwa tathmini hiyo ya mashariki ya mzozo huo wa Mashariki ya Kati na Marekani. Asante sana ukiwa Dar es Salaam. Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Mvutano huo kati ya Iran na Marekani. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyombo vya habari vya Marekani vimewanukuu maafisa wa vyeo vya juu wa Marekani wakisema kuwa mfumo wa kujikinga wa ndege ya Iran ndio ulipiga ndege ya Ukraine karibu na uwanja wa ndege wa Tehran siku ya Jumatano na kuua abiria wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Maafisa wawili wa Pentagon wamesema ilikuwa ni ajali. Hadi sasa hakujatolewa maelezo rasmi. Watu 176 walipoteza maisha katika ajali hiyo dakika chache tu baada ya kuondoka kutoka Tehran ikielekea Kiev. Akizungumza moja kwa moja saa moja iliyopita, Rais Trump amesema ana wasiwasi kwamba huenda ikawa ni ilitunguliwa kimakosa. Ndege hiyo ilianguka saa kadhaa baada ya Iran kuvishambulia vituo viwili vya anga vya Marekani nchini Iraq kulipiza kisasi cha mauaji ya kamanda Jenerali Qasem Soleimani. Mkuu wa masuala ya anga amesema haiwezekani kwa kombora kuipiga ndege ya Ukraine. Wafungwa wasiopungua 17 wamekufa katika muda wa wiki moja iliyopita katika gereza kubwa zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ukosefu wa chakula na dawa. Taasisi ya amani ya Bill Clinton inasema wafungwa wengine 100 wako hatarini kupoteza maisha. Mwalimu bora zaidi duniani leo amekutana na Baba Mtakatifu huko Vatikana. Peter Tabichi ambaye alipata tuzo ya mwalimu bora duniani mwaka 2019 hutoa 80% ya mshahara wake kuwasaidia wanafunzi masikini katika shule ambayo anafundisha. Anasema anavutiwa na unyenyekevu wa Baba Mtakatifu Francis.
Familia ya kifalme ya hapa Uingereza imesikitishwa na tangazo la Duke na Duchess wa Sussex kujiondoa katika majukumu yao ya kifalme kwa sasa. Katika taarifa ambayo wengi hawakuitazamia, mwanamfalme Harry na mkewe Meghan wamesema wamefikia uamuzi huo baada ya kutafakari kwa miezi mingi. Kuna baadhi ya picha zenye kumulika mulika katika taarifa hii ambayo inasimuliwa na Zawadi Machibya.
Walikuwa likizo ya wiki 6 na ni wazi wamekuwa wakitafakari kuhusu hatima yao. Waliporudi London Jumanne baada ya ziara yao Canada House, Harry na Meghan walionekana wametulia, lakini hata hivyo walikuwa tayari kutoa taarifa za kuishangaza dunia na hata kwa familia yao wenyewe. Hawakushauriana na Malkia, Mfalme wa Wales au hata William kabla ya kutoa taarifa yao binafsi. Baada ya miezi kadhaa ya kutafakari na majadiliano ya kina, walisema, tumeamua kufanya mabadiliko mwaka huu kwa kuanza kujitoa kwenye mwendelezo mpya wa majukumu ndani ya taasisi hii. Tuna nia ya kukaa pembeni tukiwa wanafamilia waandamizi katika familia ya kifalme na kufanya kazi ili tujitegemee kifedha, wakati huo huo tukiendelea kumuunga mkono kwa dhati Jalalati Malkia. Taarifa hii inaacha maswali mengi yasiyo na majibu. Mwendelezo mpya wa majukumu ni nini? Wanapanga kujitegemea kifedha kwa namna gani? Ni taarifa moja tu iliyotolewa kwa kina. Wataendelea kugawa muda wao sawa sawa kwa Uingereza na Marekani. Kasri la Buckingham limetoa taarifa yake fupi tu kwa kusema haya ni masuala magumu ambayo yanachukua muda kuyafanyia kazi. Kama inavyoweza kuwa ni ishara ya wazi kwamba ufalme unahisi uamuzi huu haujafikiriwa kwa kina. Wakati huo huo, imefahamika kuwa wanafamilia waandamizi wakiwemo Malkia na baba wa Harry na kaka yake walihisi kusikitishwa na kuumizwa kwa jinsi Duke na Duchess wa Sussex walivyofikia uamuzi huu. Ni dalili kuwa wanandoa hawa hawakuwa wanafurahia maisha yao ya kifalme kwa miezi kadhaa, hasa wakati na tangu walipofanya ziara yao Afrika Kusini. Ni kilio cha muda mrefu tangu harusi yao miezi 20 iliyopita, wakati mwanamfalme wa Uingereza alipomwoa bibi harusi Marekani. Walileta upya katika familia ya kifalme na kuonekana kuivutia na kushirikisha hadhira mpya. Sasa baadhi ya matumaini hayo yamefutika. Kwa familia ya Malkia Uingereza ambayo imeelekeza macho zaidi kwa wanafamilia wadogo, kujiweka kando kwa Harry na Meghan kutoka kwenye familia ya kifalme ni kikwazo. Na tangazo hili kutolewa baada tu ya utata wa mtoto wa pili katika ufalme, mwanamfalme Andrew, kwa kweli kama maafisa walivyoonyesha, inakatisha tamaa. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Iran moja kwa moja imelikataa ombi la Marekani la kutaka mashauri yatakayotiliwa maanani kufuatia kuzidi kwa uhasama kati ya mataifa hayo mawili baada ya Marekani kumuua jenerali wa cheo cha juu zaidi Qasem Soleimani. Katika barua iliyowasilishwa kwa Umoja wa Mataifa, Marekani ilihalalisha hatua yake kwa kuelezea ilimuua Jenerali Soleimani kama kitendo cha kujikinga. Familia ya kifalme imesikitishwa na tangazo la Duke na Duchess wa Sussex kuhusu nia yao ya kuacha shughuli zao za kifalme na kuweza kujitegemea zaidi kifedha. Katika taarifa iliyotolewa na wawili hao bila kushauriana na malkia mwanamfalme Harry na Meghan, wamesema wamefikia uamuzi huo baada ya kufikiria kwa miezi kadhaa. Naam, imewachukua madaktari 78 saa 12:30 kuwatenganisha mapacha walioungana nchini Nigeria. Hii ndio mara ya kwanza hospitali nchini humo kufanikiwa kufanya upasuaji wa aina hii kwa sababu viungo muhimu vya ndani vya mapacha hawa vilikuwa vimeshikana. Leo Goodness na Mercy Martins hatimaye wameruhusiwa kwenda nyumbani. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
Wazazi wa Goodness na Mercy wana raha kweli. Baada ya miezi ya wasiwasi, sasa wanatabasamu na wanatamani kuanza maisha yao na mapacha wao wasichana. Walizaliwa wakiwa wameungana kifuani na tumbo, na japo walikuwa na moyo tofauti, walikuwa wameungana bitina ya moyo, ini na kiwambo.
I felt very terrible.
Walipozaliwa nilivunjika moyo na kuhuzunika.
I felt very bad. I thought that the whole world has ended on me.
Sikujua itakavyokuwa.
Mapacha hawa walipelekwa hospitali Agosti mwaka 2018 wakati madaktari walifanya uamuzi wa kusubiri hadi mapacha hao wapate nguvu zaidi.
Na hatimaye siku iliwadia Novemba mwaka jana na kundi la wauguzi 78 lilibuniwa. Operesheni iligharimu dola 55,000 na ilithaminiwa na hospitali yenyewe. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa madaktari hawa kufanya upasuaji mgumu kiasi hiki.
So we needed to use special equipment to cut through the liver and share it amongst the two of them.
Tulihitaji kutumia vifaa maalum kukata ini, ila kila mmoja abaki na lake, na sehemu ya mwisho ya changamoto ilikuwa kufunika moyo.
And the last part of the big challenge was handling the coverings of the heart.
Baada ya miezi 16 hospitalini, watawakosa sana mapacha hawa. Wamekuwa sehemu kubwa ya wauguzi hapa.
Today that we've been discharged and we are going home, I'm very, very, very happy.
Leo tunakwenda nyumbani, nina raha sana kuwaona wanangu.
Very, very happy seeing my two children going home.
Majirani walijua tangu mwaka 2018 kuwa nimejifungua, lakini sasa watathibitisha hayo.
My neighbors, since 2018, they knew that I gave birth. They will see my children today that truly I gave birth.
Japo siku zijazo zitahusisha huduma ya matibabu kwa Goodness na Mercy, kwa sasa wanapata fursa ya kuwa nyumbani na wazazi wao na kuanza safari ya kupona. Esther Kahumbi, BBC.
Na mwaka 1971 vita vya mpakani baina ya India na Pakistan vilimalizika baada ya siku chache. Wakati wa vita, vijiji vinne vya Pakistan katika jimbo la Gilgit Baltistan kaskazini mwa Pakistan vilichukuliwa na vikosi vya India. Familia 250 katika vijiji hivi zilitenganishwa. BBC imekwenda kuonana na familia kutoka pande zote mbili za mpakani. Suluma Kasim anatusimulia.
Wako karibu, lakini wakati huo huo wako mbali. Familia iliyotenganishwa kwa karibu nusu karne, huku mlima tu ukiwatenganisha. Gulam Kadir, mwanajeshi mstaafu, anaishi Pakistan. Dada yake Kadir, Habiba Begum, yuko upande wa pili wa mpaka nchini India. Hajaonana na kaka yake tangu mwaka 71.
Ninaishi nikitumai kukutana na kaka yangu. Mama yangu pia amefariki wakati akimsubiri kaka.
Miaka 48 iliyopita jeshi la India liliteka vijiji vinne katika jimbo la Baltistan nchini Pakistan wakati wa vita vilivyomalizika katika kipindi cha siku chache tu. Zaidi ya familia 250 zilitenganishwa. Kadir ni mmoja wao.
इस वक्त पाकिस्तानी फौज में थे, फ्रंट पर था।
Mwenzangu mmoja aliniambia kwamba kijiji changu kimekuwa chini ya udhibiti wa India. Mama yangu, kaka zangu, dada yangu, babu yangu na jamaa zetu wengine wamebaki huko na mimi peke yangu ndio nimebaki hapa Pakistan.
Kadir amejaribu kila njia ya kuweza kuwa pamoja tena na mke wake na familia, lakini ameshindwa. Wengi wa wapendwa wake akiwemo mama yake wamekufa, baadhi yao wakati wakisubiri kupata viza tu ya kusafiri waingie Pakistan. Kiasi cha miaka 12 baada ya kutenganishwa, Kadir aliukuta mwili wa mke wake katika mto Shoik unaotiririka eneo la mpakani.
मेरे बीवी ने यहाँ आने की काफ़ी कोशिश किया, वो नहीं पहुँच सका।
Mke wangu alijaribu sana kuja hapa Pakistan lakini hakuweza.
आखिर में वो दरिया की जो है, दरिया में छलांग मारा या दरिया लाया उसको वही सोच में वो यहाँ हमारे पास पहुँच गया।
Hatimaye aliruka na kuingia ndani ya mto, au pengine mto wenyewe ndio ulimleta hapa. Mwili wake ulinifikia, nilipouona nikamzika hapa Pakistan.
तो जब उसकी लाश यहाँ आ गया तो हमने उसको संभाल कर यहाँ जो है।
Tangu mwaka 71 ni watu 23 pekee ndio waliopewa viza ya kusafiri kwenda upande mwingine. Urithi mchungu wa vita bado unaotenganisha wanafamilia, lakini hata wakati tamaa.
Kutokana na uchungu huu, nimepoteza nguvu zangu zote, lakini matumaini yetu ya kukutana tena kamwe hayatafifia kabisa.
Ni taarifa ya Esther Kahumbi. Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutamsikia Luc Eymael, kocha mpya wa Da Young Africans. Raia huyo Ubelgiji amesema ana matumaini ya kuwafanya vijana wa Jangwani kucheza soka la kuvutia. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena. Sasa ni habari za michezo. Timu ya Kenya wanawake ya mchezo wa volleyball imejikatia tiketi ya kushiriki michuano ya Olimpiki ya Tokyo Mwaka huu kuiwakilisha Afrika baada ya kushinda mechi zao zote kwenye michuano ya kufuzu ambayo inachezwa mjini Yaounde nchini Cameroon. Katika mechi yao ya mwisho jioni ya leo, Malkia Strikers unaoona hapa wamewashinda Nigeria kwa seti 3-0. Afrika imepewa nafasi moja tu kati ya nafasi 12 zinazogombaniwa duniani. Kenya wanarejea kwenye Olimpiki baada ya miaka 16 na watakuwa wakishiriki kwa mara ya tatu. Walikosa michuano ya Olimpiki ya Rio miaka 4 iliyopita baada ya kufungwa na Cameroon. Kabla ya mchezo wa leo, Kenya ilikuwa imewashinda wenyeji Cameroon, mahasimu wao wa jadi Misri na Botswana. Nchi nyingine ambazo zimefuzu tayari ni Japan, Brazil, China, Urusi, Marekani, Serbia na Italia. Kandanda sasa na Young Africans ya Tanzania imempa Luc Eymael ambaye ni raia wa Ubelgiji mikoba ya klabu hiyo. Bwana Eymael amesema ana matumaini ya kuwafanya vijana hao wa Jangwani kucheza soka la kuvutia. Tayari kocha huyo amewasili visiwani Zanzibar ili kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano ya Mapinduzi kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa kwenye uwanja wa Amani. Amepewa mkataba wa miezi 18. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 60 amechukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alikuwa kocha wa muda. Kabla ya kwenda Yanga, Eymael alikuwa akifundisha Black Leopards ya Afrika Kusini, amefundisha pia FC Leopards ya Kenya, Rayon Sports ya Rwanda na El Gaish ya Masri.
Nimefuatwa na klabu nyingine na hasa kutoka Afrika Kusini, na shinikizo kuu kwangu ilikuwa kutoka klabu hii ya Yanga, kwani kuna uwezekano mkubwa sana kumaliza katika nafasi tatu bora katika ligi na tunaweza kuwania michuano mingine ya bara Afrika katika kandanda. Tutaona ni ipi tunaweza kufuzu. Ninahitaji kuimarisha mchezo wa timu hii ili kucheza kitaalam zaidi ili kurejesha ushindi kama zamani.
Na mkiungo wa Leicester City Wilfred Ndidi huenda asicheze kwa mwezi mzima baada ya kupata jeraha la goti wakati wa mazoezi. Raia huyo wa Nigeria mwenye umri wa miaka 23 alikosa mechi ya nusu fainali ya kombe la ligi dhidi ya Aston Villa jana usiku, mechi iliyomalizika kwa sare ya 1-1. Kwa mujibu wa meneja wake Brendan Rodgers, Ndidi ambaye amecheza mechi 24 kati ya 26 msimu huu aliumia goti wakati akiwa mazoezini na anahitaji kufanyiwa upasuaji mdogo. Mkondo wa pili wa mechi ya nusu fainali utachezwa mwishoni mwa mwezi Januari. Mshindi wa nusu fainali atakutana na ama Manchester United au Manchester City. Serikali ya Uingereza imeliomba shirikisho la kandanda hapa England kufikiria tena kuhusu ruhusa waliotoa kwa mitandao ya kucheza kamari ya kupeperusha mechi za kombe la FA mubashara kupitia tovuti zao na programu tumishi. Tangu mwisho wa msimu uliopita, kampuni ya Bet365 imekuwa ikionyesha mechi za kombe la FA kwa wateja wake. Waziri wa michezo amesema mashirika yanayodhibiti mchezo hapa Uingereza yanapaswa kuzingatia ukubwa wa tatizo la kucheza kamari. Serikali imesema ruhusa haipaswi kutolewa kwa kampuni za kamari kuonyesha mechi hizo hizo kupitia mawakala. Mwisho wa habari za michezo. Naam, tumepata ujumbe mwingi sana kutoka kwako kuhusiana na taarifa ipi? Huyu ni Fatima Mahmud anahisi wengi watamlaumu Meghan kuhusiana na wale familia ya kifalme. Prince Harry anasema watalaumiwa kuhusiana na maamuzi yao binafsi. Tausi Mnubi anasema kwa kweli nafurahi kuwa wanajitambua, maana karne zinavyobadilika naona wao wanaendana na mabadiliko. Kongole nyingi sana kwa Harry na mkewe. Na Dennis Biden anasema wengine tunayatamani hayo maisha, wengine ndio wanajiondoa. Dunia hii haina haki. Shukran sana kwa ujumbe wako huo. Mijadala inaweza kuendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.